حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwanza kabisa ni kuwaomba samahani. Jana hatukuwa na darasa letu la baada salati al-asri, tulipata dharura, na mwanadamu ndiyo maisha yake ya dharura. Leo aweza akawa na hili na kesho akawa na jambo lengine, lakini nia yetu ni kwamba siku ambayo kwamba hakuna darasa ni siku ya Ijumaa peke yake, ama siku nyingine zote tutaweza kujaribu kuliendeleza darasa letu mpaka siku ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kufikia katika mkomo wa darasa hizi. Hadithi ambayo kwamba tuko nayo leo ni hadithi yasema almar'atu almakhzumiyya, mwanamke wa Kimakhzumi ambaye sarakat, aliiba. Kuna kisa cha mwanamke aliyeiba wa Kimakhzum, ndio ambacho kwamba leo tuko nacho, tupate kusoma yaliyomo ndani ya kisa kama hichi na tupate kufaidika na ambayo kwamba yako ndani ya kisa kama hichi. Hadithi ikianza an Urwata an Aishata, kumpokea Urwa na kumpokea na Aisha radhiyallahu anhuma, Mola awaele radhi wote wawili, Urwa na Aisha, wasema ya kwamba anna mra'atan min Bani Makhzum, kwamba kuna mwanamke katika Bani Makhzum, katika makabila matukufu. Tuambiwa sarakat, aliiba huyu mwanamke fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume alayhi salatu wassalam, fi ghazwati al-fathi, katika vita vya Fath. Fautiya biha Rasulullah, akaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa ameiba, hakimu wa zama hizo alikuwa ni Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hukumu zote zikawa zapitishwa kwake na zatwaliwa kwake. Kifanya kosa wapelekwa kwa Mtume, na kukiwa kuna jambo halijulikaniwi hukumu yake huulizwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na Mtume ikiwa hukumu ile hajafunguliwa ima kwa hadithi au kwa aya, moja kwa moja husubiri jibu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama likiwa ni jambo ambalo kwamba ni la kuteremka aya, katika kuulizwa Mtume aya hushuka pale pale. Na ndio utaona kuna aya ukizisoma kwenye Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu yosema yasalunak, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu jambo fulani. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi miandamo. Qul hiya mawaqitu linnas, sema Muhammad kadha na kadha na kadha. Wanakuuliza kuhusu hedhi, wanakuuliza kuhusu hili. Yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwambia Muhammad, sema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wakati wa Mtume kuna mwanamke ambaye kwamba aliiba, na baada ya kuiba akapelekwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam ili ahukumiwe na apewe hukumu yake. Lakini mwanamke huyu ni mwanamke katika wanawake watukufu. Yani ni kama mahali aibe mtoto ambaye ni mtoto wa mheshimiwa.
Kama sura tunavyoona sisi utukufu wetu katika jamii. Sasa huyu mwanamke alipoiba na akapelekwa kwa Mtume, wa inna quraishan ahammahum sha'nul mar'ati al-makhzumiyya, wa Makuraishi hili jambo la huyu mwanamke liliwatia stress. Ni mwanamke katika kabila letu, mwanamke katika jamii yetu ashikwe ameiba, na washajua kwamba hukumu ya kuiba ni kukatwa mkono. Sasa itakuwaje mwanamke katika wanawake watukufu awe ataonekana kesho kutwa ana mkono kigutu, kila mmoja mtaani amseme kama mwanamke huyu ameiba. Mimi nakumbuka kuna baadhi ya koo zilikuwa ni koo zikijiona ni koo tukufu, wakijiona ya kwamba wao ni wakubwa katika mji, wao ndio wenye kusemwa kwa kheri. Basi walifikia mahali wakamkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mmoja kati ya mabinti yao alikwenda akatembea na mwanamume mweusi, na wao walikuwa ni watu weupe. Alipokwenda kutembea na mwanamume mweusi akashika ujauzito, ambao ule mtoto aliuliwa. Hata ule mama hakujua kama mtoto wake ameuliwa. Alimzaa vizuri, lakini alitoka mweusi. Familia ikaangalia, tutasemwa vipi? Kwanza mwana wetu amezini, kisha amekwenda kushika na ujauzito, kisha amekwenda kuzaa mtoto mweusi. Hapana, hii ni aibu. Walikwenda wakamtupa kwenye shimo la choo. Mashimo ya zamani yale ya vyoo kabla hajakuja mashimo ya mabeseni, yale mashimo ya kuhesabu moja mbili, wajua leo umebwaga vitu 10 na bwaga vitu 5. Wakamtoa mtoto wakamfunga funga na wakamtupa huko, akaozelea mbali na choo. Sasa kuna watu katika kuuziba ule utukufu wao huwa hawaogopi katika kuingia katika haramu, ili tu ajifite ile aibu yake. Na utakuta kuna wanaume pia huhusia wanaume wenzi wao kwamba ukitokea bwana umemtia msichana mimba, usikubali azae, itoe ile mimba kwa sababu itakuwa ni aibu. Yani huku wewe umezini kwanza kosa, kisha uje ufanye na kosa lengine eti la kufita aibu yako, idhaji, kuja kutoa mimba, kosa lengine, ati lengo ni nini? Kufita aibu yako. Sasa Makoreishi jambo la huyu mwanamke kuiba liliwatia stress kwamba atafikia mahali akatwe mkono huyu, atafikia mahali ahukumiwe na hukumu itakuwa imeenea, itaonekana kwamba mwanamke katika kabila letu ndo ametia aibu ya kwamba ameiba. Sasa wakaanza kuulizana, man yukallimu fiha Rasulallah, nani atakaye kwenda kuzungumza na mtume katika hili kwamba kutafutwa wepesi fulani ama kipengele cha kujifita. Kwa bwana waliatana talaka tatu, nilikuwa nakaozesha haswa. Baada ya miezi ya kuhesabu wanipigia simu namba, ustadhi bana, tuliatana mara tatu, hakuna kipengele cha mimi na mke wangu kuregeleana. Sasa kuna watu hufanya makosa kisha watafuta vipengele vya, au mtu akupigia simu akwambia nataka kuozesha mwanangu, nataka kuozesha rafiki yangu, wamuuliza babake yuko? Yuko, lakini hatuwezi kumtafuta sisi. Kwani hawezi kuozeshwa bila ruhusa baba yao? Akamwambia la, baba yuko, lazima mwenyewe atoe idhini. Ikiwa alikuwa na vita na mama, hana vita na mtoto. Sasa watu hutafuta vile vipengele vipengele vya kufita fita, mara nyingine kuikimbia haki pia. Na ndio maana kuna baadhi ya watu huwa na mali lakini kuikimbia haki ya zaka. Mtu yuakaa na mali mwanamume, baada ya miezi 6 yuampa mkewe ile mali, kisha mke naye yuakaa nayo baada ya miezi 6 yuamregeshia mume ile mali. Sasa wapokezana miezi 6, itakuwa kila mmoja kati yao hajafikisha mwaka wa kutoa zaka, sababu mwaka miongoni mwa sheria za zaka ni mtu kufikisha mwaka. Ile mali yako izunguke na mwaka ndio utatoa zaka. Sasa ili kuikimbia zaka, mtu atoa kile kipengele kwamba atakaa na mali miezi 6, kisha mali ile ikishafika miezi 6 yuampa mkewe, mke naye atakaa nayo miezi 6 amregeshie mumewe, au ampe mtoto wao, au mtoto ampe, hivyo izunguke katika familia. Kwa kila mmoja amekaa na ile mali lakini hajafikisha nao mwaka, kwa hiyo hawezi kutoa zaka. Sasa wakaulizana, man yukallimu fiha Rasulullah, nani ambaye kwamba atazungumza na mtume katika hili? Hakuna alokuwa na uwezo na ujasiri wa kwenda kwa mtume isipokuwa wakaona kwamba Usama ibn Zaid aweza, angalau wanakupendana fulani kwa wao wawili, aweza akaenda akazungumza na mtume. Fafazia qaumuha ila Usama, watu wakaenda mbio, wale jamaa ya yule mwanamke wakaenda mbio kwa Usama. Yastashfa'unahu, wamtaka Usama ende akawashufaie kwa mtume, wamuomba Twende ukatuombe kwa Mtume bwana, mtoto wetu binti yetu yule asipewe hii hukumu, asifanyiwe. Saidna Usama naye pia fakallamahu Usama, Mtume Saidna Usama akaenda kwa Mtume akazungumza naye. Falamma kallamahu talawana Rasulullah, talawana wajhu Rasulillah, alipokuja kuzungumza naye uso wa Mtume ulibadilika. Manake masahaba wasema kulikuwa kuna alama ya kujulisha kwamba Mtume amekasirika. Miongoni mwa alama ambazo kwamba Mtume kwa akijulikana amekasirika, hutokwa na jasho ambalo lapita katikati ya kipaji chake likaja paka kwenye pua, kana Mtume ana hasira. Au Mtume katika miongoni mwa alama za kuonesha amekasirika, aweza kuondoka kwenye kikao huku kilemba chake yuakivuruta, yuakivuta. Watu wajua kwamba alama ile ni alama ya kwamba Mtume amekasirika, hajahisi vizuri. Au kubadilika uso wake, ule wekundu ukawa ni mwingi sana, onekana Mtume hili jambo halijamfurahisha. Kwa hiyo katika hali hii talawana wajhu Rasulillah, ukabadilika ukawa na rangi uso wa Mtume. Faqala, Mtume akamwambia Usama, atashfa'u fi ahad fi haddin min hududillah, yani wenda kumshufaia mtu kumwombea ambaye kwamba afaa kusimamishiwa hukumu katika hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usama pale pale akasema istaghfir li ya Rasulullah, nitakie msamaha. Maanake ni kama kwamba Usama pia naye hakuona kwamba kuna uzito wa kwenda kumshufaia huyu mwanamke kwa kosa alilolifanya, lakini alipofungukiwa kwamba ni kosa hili, sisi tunataka kuteremsha hadi katika hadi za Mola, wewe waja kumwombea huyu shufaa, waja muombea msamaha, kwa nini ufanye kitu kama hicho? Kisha Mtume hakutosheka na hilo la kwamba kumkemea Usama kwa hilo. Thumma lamma kana al-ashi, ilipokuwa muda wa jioni, qama, kasimama Mtume akatoa khutba yake, fa athna ala Allahi bima huwa ahluhu, akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake. Kisha akawaambia masahaba, amma ba'du, ama baada ya bismi na himdi na sala na salamu, fiha faya ayuha nnas, enyi watu nyi, innama ahlaka banu Israil, waliangamia Banu Israil, alladhina qablakum, waliokuwa kabla yenu, annahum, ni kwamba wao, kanu yuqimuna alhadda ala alwadii, walikuwa hali zao kule Banu Israila, yule mtu mnyonge kwao ndiye ambaye kwamba humteremshia hadi. Hana familia maskini, hana ukoo, hana watu wa kumtetea, hana magodfather, huyo ndiye ambaye kwamba husimamishiwa hadi. Wayatrukuna sharif, ama yule mtu akionekana kwamba huyu ajulikana na OCS, huyu familia yake yajuana na county commandant, huyu familia yake yajuana na president, huyu familia yake yajuana sijui na governor, huyo hadi alikuwa hasimamishiwi. Banu Israila hawa walikuwa hivyo, wanamwangalia mtu kwanza, hawaiangalii haki. Kimwona huyu ni mtu mnyonge maskini, hajulikani kwao, hajulikani watu wa kwao, ama hata kama wajulikana watu wa kwao, lakini watu wa kwao ni wanyonge, basi humsimamishia hadi na wakamfanyia, ikiwa nkupigwa mawe, ikiwa nkukatwa mkono, ikiwa nkuuliwa. Kanu idha saraka fihi musharifu tarakuhu, Mtume asema ilikuwa akiiba mtu mtukufu kati yao huwatu hafanyiwi hadi. Wa idha saraka fihi mudhaif, ama akienda kuiba mtu mnyonge kati yao, aqamu alayhi alhadda, huenda wakamsimamishia haddi, faqata'uhu, wakamkata mkono. Wa aimullah, Mtume hapa yuapa sasa, sema na apa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, alladhi nafsi biyadihi, yule ambaye kwamba nafsi yangu katika milki yake, lau anna Fatimata binta Muhammadin, lau huyu Fatima binti ya Muhammad. Mtume hapa lau asingelisema binta Muhammad, watu wangeika hii Fatima kwa watu wengine. Unajua kuna baadhi ya maneno Mtume huyasema na akaonesha kwamba amependelea kitu fulani, kama alipokuja kusema Uhudun jabal yuhibbuna wa nuhibbu, Uhud ni jabali hili latupenda sisi na sisi twalipenda. Lau Mtume angelisema tu Uhud yuhibbuna wa nuhibbu, watu wangetafuta Uhud sehemu zingine, wasingelitafuta jabali la Uhud. Lakini Mtume atakuonesha kwamba hii Uhud niloipendelea mimi ni Uhud jabali hili, jabali hili jamadi ambalo kwamba halina roho, basi latupenda na sisi twalipenda. Hapa pia napo Mtume asema lau anna Fatima, lau angelisema tu lau anna Fatima, Lau Fatima ameiba ningemkata mkono wake. Watu wasingemuona huyu Fatima aliyotajwa hapa ni Fatima binti ya Mtume, wangemtafuta Fatima kwenye ukoo wengine, na walikuwa Fatima wengine walikuweko. Kulikuwa na Fatima binti Umais, kulikuwa na Fatima sijui binti nani, walikuweko, wasingemwekea huyu. Lakini Mtume alizungumza wazi, lau anna Fatimata binta Muhammadin, lau angelikuwa Fatima binti ya Muhammad, binti ya Mtume mwenyewe, sarakat, ameiba, laqata'tu yadaha, mimi Mtume ningelimkata mkono wake. Thumma amara Rasulullahi bitilka almar'a, kisha akaamrisha yule mwanamke, faquti'at yaduha, ukakatwa mkono wake. Pamoja na utukufu aliokuwa nao na kabila la kisharifu, katwa mkono. Qalat Aisha, Aisha aelezea akisema ya kwamba fatabat wa hasunat taubatuha, huyu mwanamke akatubia maskini na tauba yake ikawa nzuri. Baada dhalika watazawajat, baada ya hapo pia akaolewa huyu mwanamke. Wakanat taati baada dhalika, na kisha huyu mwanamke alikuwa akienda kwa nana Aisha baada ya tukio hilo, fa arfa'u hajataha ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikipeleka mashtaka yake na haja zake azitakazo kumpelekea Mtume alayhi salatu wassalam. Sababu mtu baada ya tukio huyu akatubia. Kuna mwanamke wakati wa Mtume alizini, akaja mbele ya Mtume, ya Rasulullah, nimezini mimi, naomba unisimamishie hadi yangu, lakini ni mjamzito. Mtume akamwambia nenda kwanza akajifungue. Yule mwanamke akaenda akakaa mpaka akajifungua, akaja, ya Rasulullah, nishajifungua, mtoto huyu hapa, nisimamishie hadi yangu. Akamwambia nenda kanyonyeshe. Yule mwanamke akarudi, akaenda akanyonyesha miaka yake miwili mpaka mtoto ametimiza kunyonya. Akaja akamwambia, ya Rasulullah, yule mtoto ndo huyu, nishatimiza miaka miwili, simamishie hadi yangu. Mtume ndo akamsema masahaba, nendeni mkampigie mawe huyu. Kenda akatambuliwa shimo, wazikwa, ukatwa kitwa, kisha wapigwa mawe, ndio hadi yako. Na ukishapigwa hadi ile, tauba yako mpaka Mwenyezi Mungu ishakubaliwa. Ambapo masahaba wakati apigwa mawe huyu mwanamke, kuna mmoja kati ya masahaba alitokwa na neno la'anakillahu ya zania, Mungu akulaani mzinifu we. Mtume alikasirika sana, akasema la, msimtukane huyu, huyu ametubia tauba ambayo thawabu zake lau watagawanyiwa wanaume wa Madina itawatosha kuingia peponi. Tauba aliyotubia huyu mwanamke, thawabu alizozipata katika tauba yake lau zitagawanywa kwa wanaume wa Madina, unajua wanaume wa Madina nao pia ni masahaba, watagawanyiwa wanaume wa Madina zile thawabu za huyu mwanamke, basi zingewatosha hao wanaume wa Madina kuingia peponi kwa sababu za huyu mwanamke alizotubia kwa tauba yake. Kwa hiyo mwanamke akakatwa mkono na akatubia na akawa mzuri, kisha akaolewa, na ikawa baada ya pale kuna urafiki mzuri na Mtumi na Nana Aisha radhiallahu anha. Unajua kutiwa adabu si kutukiwa, kutiwa adabu ni kurekebishwa. Unajua kuna watu humtukia mtu anayemtia adabu. Kwa nini amenichapia mwanangu? Kwa nini amemnyo mwanangu? Kwa nini amenifanyia hivi? Kumbe yule mtoto yuwatengezwa, haharibiwi. Sasa wewe utakuja kuishi na mtoto katika haya maisha, wamtendekeza, mwanangu asiguswe, mwanangu sijui hivi, mwanangu sijui hivi. Mbarobaro jua la kuwa hilo litakuwa barobaro mpaka litafikia umri huwezi tena kulitia adabu. Sasa likishafikia kwenye huo umri halisikii, ukiliambia halikuelewi, waja kumtafuta ustadhi, ustadhi ntilie dua mwanangu amepata hasad. Usitusumbue, usitutatize kabisa. Tunazijua hasad zinavyofanya kazi. Hiyo si hasad, hiyo nitendekeza, ulimtendekeza mwenyewe mwanayo. Akija chapati zako ziko hapo, kama unajua kuna na wenzako, akienda na kula zote. Ah, huyu ashazila, nitafanyaje mimi? Mwingine akija nule mkate. Latoka lende huko likazunguke, likirudi wali wako uko hapo. Liingia hapo lile wali wote. Maana sijashiba mimi. Baadaye huja kutuambia mwanayo ampatikana na hasad. Hasad gani? Umemtendekeza mwenyewe, umemviza mtoto, mtoto wa kiume kwa mlea kama mtoto wa kike, amelainika hata kuvunda yai hawezi. Kuvunja yai lile kulivunda hivi angalau litie kwenye kikaango pia hawezi. Mvunde ili yai. Ah, mtoto wa kiume wewe. Sasa si kila adabu mtoto antiyo adabu, wewe ukaenda ukamtukana Mwalimu ukamtolea ukali, ukamwambia, ukamkejeli, ukamsimanga. Mtume alikuwa akiwasimamishia hadi masahaba. Kuna waliokunwa tembo wakapigwa mbati, kuna waliozini wakapigwa mbati wakupigwa na wakupigwa mawe wakapigwa hawa wanawake, na kuna walioiba wakakatwa mikono. Lakini hiyo haikufanya mafungamano yao na Mtume yakaharibika. Si kwamba Mtume alikuwa yuwatukia, la, ndio yuwakutengeza, kwa sababu ile hukumu isipotwaliwa huku wangojwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika masala ya uzinifu, Mola alituambia wenye waliooa ama walioolewa, hadi yao mtu akizini atapigwa jiwe mpaka afe, na yule ambaye kwamba hajaoa atapigwa mbati 100 kisha agurishwe apelekwe ugenini kwa miaka 2. Wewe umezini katika sehemu za ugatuzi hapa na ukapatikanwa na ikawa nchi ya hukumu Kiislamu, hukumu za dini, basi wafaa upigwe mbati 100. Hujaoa wewe ama hujaolewa, kisha utolewe hapa upelekwe mji wa mbali ukakae huko miaka 2, ndio kama kuna kurudi urudi. Ama kama umeolewa au umeoa, hukumu yako ni kupigwa jiwe mpaka ufe. Sasa leo ikiwa hukumu za Kiislamu hazifanyi, na hata ukimpiga mtu jiwe utafungwa wewe, kwa sababu haki za kibinadamu hazitaki hilo. Si kwamba hayo mambo ndio yameisha, hapana. Mwenyezi Mungu yakungoja. Tuambia fa illam yastawqa alqisas, ikiwa kisasi hapa hakija tendewa haki, basi fa innahuma yu'adhabani fi nnari bisiyati min hadid, watakwenda kuadhibiwa motoni huko na vikoto vya chuma, na wanaopiga ni malaika. Sasa uangalie, ima upigwe na binadamu wenzako huku mbati 100, uuguze uguze madonda kiasi cha siku, au usubiri huko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala upigwe mbati na malaika, tena mbati za vikoto vya chuma. Sasa ndugu zangu, hukumu hizi zina faida, Mwenyezi Mungu ameziweka na faida zake katika maisha yetu, hakuziweka kuja kutudhulumu. Fa fil qisasi hayatun liulil albab, katika kisasi kuna uhai kwa wenye akili, kwa sababu yule mwenye kuiba akikatwa mkono hatoiba tena, kwa sababu ukikatwa mkono hapa, ukija ukiiba tena utakatwa mwingine, ukiiba utakatwa huku, ukiiba utakatwa huku, mwisho utakuwa nkigutu wewe, huwezi kufanya lolote, huwezi kuiba, huwezi kufanya ulaghai wowote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoziweka hizi hukumu aliziweka zikiwa zina malengo mazuri kwa binadamu, zimewekwa zikiwa zina malezi ya kutengeza jamii. Leo wewe umezini, ukishatiwa mbati 100, makalio maungo ya umma huku, utakwenda tena utafute mwanamke. Sasa ya kutengeza hii hali ya kwamba usiregelee tena, hutofanya tena, kisha uondolewe hapa baada ya kuzini kwako, upelekwe ugenini. Ugenini ukishapelekwa kiasi mpaka tena utafute mwanamke ujuane naye, huku wauguza madonda labda zile mbati ulizopigwa, ni vigumu. Na ukienda kule tayari wewe mwenyewe waumwa. Mtu akiuliza nini huyu, ah, huyu bwana alipigwa mbati atoka huko alikotoka ni mzinifu. Falhududu fil islami lam tushra abatha, hizi hadi katika Uislamu hazikuwekwa tu bure bure, zimewekwa tu kwamba basi ni Uislamu wataka hivyo, umekuja kama kudhulumu. La, umewekwa sheria ziweze kumtengeza mwanadamu. Wa innama shuri'at rad'an li ashabi nufusi almarida, wale kuna watu nafsi zao ni gonjwa, zitengezwe, zitibiwe. Wa hiya rahmatu min Allahi ta'ala lil umma, pia ni sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wa Kiislamu. Wa fil jaddi wa fil jaldi warajmi himayatun li a'radi alalam, katika kupiga mawe, katika kupigwa mbati ni kukinga heshima za watu, kwa sababu kuna hukumu mpaka za kumsingizia mtu. Umemzulia mtu urongo, utapigwa mbati 80. Lazima watu wasingiziana mpaka watu wakafungana. Mara nyingine singiziwa jambo mpaka ukaingia jela ukafungwa kwa kusingiziwa, kiasi watu wajua ukweli, maskini ushamaliza miaka 2 jela, ndio jambo basi unsamehewa, ushateseka. Lakini lau kwa sheria ya Kiislamu watu wakaamua kwamba huyu bwana amemsingizia huyu, maanake ushahidi hakuna, na maana huyu amezua na hili alilosema hako nalo, utapigwa mbati 80 wewe. Hadithi yatufunza ya kwamba kuna manu shafaa, sio kila mmoja anapokosea uende ukamuombee. Na hapa pia tupate funzo wazazi, sio mwanao amepigwa wenda mbele ya mwalimu na mtoto wako karibu, ustadhi, ninakuja, huyu mwanangu jana ananiambia anchapwa. Ehe, ilikuwaje? Mtoto yuko hapo, mwalimu yuko hapo. Sasa mwalimu anze kujieleza, mimi nilimchapa kwa sababu kulikuwa na kitu fulani, alikwenda akavunda mfereji, Ningekupigia uulipe ingekuwa haiwezekani, ikabidi nimtie adabu kisha ninunue mfereji mpya. Oh, basi ankuja kunambia kitu kingine kinyume. Au mzazi aje aanze kukusemea mbele ya mtoto wake. Kwanza wamkosea mwalimu adabu, pili wamuonesha mtoto kwamba huyu mwalimu si lolote, akikupiga niambie nitakuja kumtetesha. Hata ikibidi kwenda kuzungumza na mwalimu kuhusu tatizo la mtoto wako, basi usizungumze naye mbele ya mtoto wako, mwate ende zake, kisha pambana na mwalimu. Bwana amekuja, lakini ile adhabu ulompiga jana mtoto kama impita kipimo kidogo, sababu tuende hospitali sisi. Ilikuwaje bana? Kile kidole kilifura. Basi naomba kidogo tupunguze ile spidi ya kuadhibu. Pia mwalimu ataona umemwekea ile heshima yake kwamba umezungumza naye yeye kwa yeye na mtoto hakuwa karibu. Lakini uje umtukane, watoto waangalia, atawaambia nini watoto wangu? Umeona mamangu ankuja akamtukana ustadhi, umeona babangu amekuja akampiga ustadhi. Man'u shafaa fil hudud, katika hadi hakuna kwenda kuombeana. Mtu ametiwa adabu, mwate ajipange kwanza. Mtoto wa kiume ndio mwate kabisa. Ankuja mkono umeumwa, jichome chome bwana, wewe mtoto wa kiume jichome chome, kesho urudi kwa madrasa. Ajipange na ajue kubeba majukumu. Fahududullahi la tu'attal, hadi za Mwenyezi Mungu hazicheleweshi. Wa hududullahi la yumkinu li ayi insanin mahma kana nasabuhu, haziwezekani hukumu za Mwenyezi Mungu kwa mtu yoyote atakavyokuwa nasaba yake. Wa mahma kana sharifan, hata akiwa ni mtukufu. Wa mahma kana adhiman an yu'attilaha au yushfa fiha, awe ataombewa au zicheleweshwe kwamba huyu bwana fulani basi mwateni. Yako mambo madogo madogo, si katika hadi, vitu vidogo vidogo. Mtu akiwa na heshima zake, tuambiwa aqilu lidhawil hayati al-atharat, wale wenye heshima zao, basi ikiwa kuna vitelezi vidogo vidogo jaribuni munyamazie ili kuitunga heshima yake. Lakini ikija masala ni ya hadi, hadi itwaliwe kama inavyofaa kutekelezwa. Mtume alikasirika sana ilipokuwa imevunjwa heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, watu washapitiliza kwenye kumuasi, kisha mtu aje eti amuombea yule ambaye kwamba amepitiliza katika kumuasi. Mtume hakulitaka hili wala hakulipenda. Na Mtume kumtaja na Fatima katika hii hadithi haionyeshi kama na Fatima aweza iba. Hawezi iba kabisa, wala mambo ya kuiba hayako katika kizazi cha Mitume alayhi salatu wassalam. Al-Imam Zuhri yasema wa hashaha an tasriq, haiwezekana na Aisha na Fatima kuiba. Walakin arada an-nabiy, Mtume alikuwa yataka nini? An yubayyina linnasi annahu la ta'khudhuhu hawadatun fi dinillah, kuna upuuzi kutwaliwa katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna alwasitat washafaat fi taghyir alhudud, hakuna kuombeana wala sijui kuna nani ndiye akaseme, hakuna hilo. Ndo akapiga mfano kwamba hata mwanangu angeiba pia ningelimkata mkono. Na ndio utakuta na Fatima kuna siku walikwaruzana Imam Ali kama mke ndani ya nyumba, wakakwaruzana. Basi na Fatima alimuomba msamaha, tuambiwa sijui alimzunguka mara 70 katika kumuomba msamaha amsamehe, mpaka Saidina Ali akamsamehe. Asubuhi akaenda akamweleza Mtume alayhi salatu wassalam kwamba jana bwana kulikuwa na hivi na hivi, lakini ninamuomba msamaha mume wangu na akanisamehe zaidi ya mara 70. Mtume amwambia, lau ungelala ukiwa mumeo haja kusamehe, ungelala ukiwa walaaniwa na malaika. Yani si kuonesha kwa ni binti ya Mtume basi ukikosea ndio hukumu zinazofaa kutwaliwa hazitotwaliwa. Kwa kuwa ni mwanamke ndani ya ndoa, basi ukilala ikiwa umemuudhi mumeo kwa maudhiko ya kisheria na mume akalala bila kwa radhi na wewe, utalaaniwa na malaika mpaka asubuhi yako. Kwa hiyo kwa kuomba msamaha kwako umejiepusha na laana za malaika juu yako katika usiku mzima, na lau usingesamehewa na mumeo basi ungelaaniwa na malaika usiku mzima. Kwa hiyo Mtume alilikataa lile la kwamba kwenda kuombeana shufaa, kuombeana msamaha katika hadi miongoni mwa hadi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imetufunza ya kwamba sisi tumewekana katika maisha kuna tabaka, kuna watu ambao kwamba aweza akapigwa tu bila hata kufikiria, na kuna mtu akitaka kuadhibiwa mpaka kuangaliwe apigwa wapi ama ukafanywa nini. Haya maisha hakuna. Na ndio mimi huambia wazazi mara nyingi, ikiwa wataka mtoto wako mwenyewe asiguswe, mpeleke Nyali. Kule Nyali kuna madrasa kule Nyali kule kwa matajiri ziko madrasa kule ambazo mtoto aambiwa haguswi, Mtoto huyu akiingia na simu ataatwa mwenye cheze game, ustadhi wafundisha marawahu al-Imamu al-Bukhari, hata na simu yake acheza ile Temple Run ateza mwenyewe, na ufai kumuuliza wewe hukuwafundisha. Kisha mwisho wa mwezi ulete progress, mbona huyu hakushika, mbona huyu hakuelewa masomo. Huku hatuwezi hayo, mtu chapane, tusumbuane, tusimamishane, tumwambie mtu akaoshe choo, mwambie mtu akafige uwanda ndo asome. Kwa mwenyewe hutaki mwanao mwenyewe mtendekeza hivi, akalipe 250,000 huko. Hapa fee hutulipi na kumtengeza mwanao pia hutaki. Kaa naye nyumbani. Peleke Nyali huko, fee kwa mwezi shilingi 10,000, peleke huko. Atakuja kutolewa na gari huko, akipelekwa na jioni ataletwa na gari. Hataulizwa chochote mwenye akifika nlala, ambao usimsumbue ustadhi, mwate tu. Tena ukiingia kwenye kazi waambia kabisa ustadhi, mambo ya watoto hayakuhusu. Amekuja hakuja, si kazi yako. Ingia fundisha nda zako. Sasa mnaambia mara tutamlea mtoto mpaka awe saa ngapi? Sasa tumewekana sisi tabaka, kuna watu ambao wako hivi, kuna watu ambao wako hivi. Lakini kwa Mola annasu sawasi ka asnanil musht, watu wako sawa sawa kama vile meno ya kitana ama meno ya shanuo, tuko sawa sawa. Tofauti yetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kiasi cha ucha Mungu wetu baina yetu basi, ama zaidi hapo hakuna. Kisha Mtume akatufundisha na kutukumbusha ya kwamba kuna umma uliopita, wao walikuwa na tabia mbaya hini, sisi ummati wake hataki tuwe na tabia mbaya mfano huo. Wao walikuwa wakiiba mtu mwema, yuangalie watu nyamaza nyamaza, ah, nyamazeni bwana, alofanya bwana ni mtu fulani, nyamazeni, yasisemwe haya. Lakini mtu mwingine akiiba ndio utapigwa baragumu ule mji mzima, huyu mtu ameiba, alipigwe hivyo mpaka kila mahali kujulikane, ma TikTok yote na nini. Lakini mtu mwema akifanya jambo, kwamba jamani, nyamazeni, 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 swaleni mtume jana, swala la nabii, swala la nabii. Kwa kuwa aloiba nani? Ni mtu mtukufu, asisemwe huyo, asitajwe vibaya huyo, na akitajwa huyo lazima watu waseme radhiallahu anhu. Mtume hakuyataka haya. Tuambia kitambo zamani huko Banu Israeli walikuwa na hiyo tabia ya kwamba mtu mwema akiiba watu kimya, lakini mtu mtukufu akiiba watu kimya, lakini akiiba mtu mnyonge mnyonge, dhaifu, maskini, hohehahe, mwenyewe hana kitu, mako mkono kidiku, mtilia mtuzi, pangu mpakavu, hana lolote, yeye basi ataadhibiwa adhabu zote. Ataadhibiwa ameiba, lakini atampa mpaka adhabu za mzinifu. Mtu ataiba atachomwa. Ulisikia wapi mwizi ya kuchomwa wewe? Lakini mweza kwa ameiba mtoto wa mtu fulani, mtoto wa mkubwa, mkienda mkamkaribia mkamshika. Na watu waiba kisomi siku hizi, waiba na ushahidi waondolewa. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuziepuka hadi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuepukane na yale madhambi ambayo kwamba ni katika madhambi yenye hadi. Kusengenyana na hadi zake, kuiba kuna hadi zake, kuzini kuna hadi zake, na madhambi kadha wa kadha. Ikiwa ni kuteleza, basi yani yale madhambi madogo madogo ambayo kwamba hayatatufikisha katika kuingiza katika hadi za Mola, kwa sababu tusipopewa hadi hapa zitatupata siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, na za huko ni kubwa kuliko za huku, za sisi kati yetu binadamu sisi kwa sisi. Na anayefanyiwa hadi huwa ndo tauba yake ishakubaliwa, ametekelezewa hadi yake hapa, ndo kwa Mwenyezi Mungu pia amesamehewa. Na ndio yule mmoja akauliza akasema, hadi ya umezini na mke wa mtu wewe, ili usameheke ni uende kwa mume wake, bwana, naomba unisamehe bwana, bahati mbaya mimi nilitembea na mkeo. Atakudunga kisu, atakupurushia panga la uso, atakuuma sikio, lakini tauba yake ni uende ukamwambie mume wake, kuonesha kwamba hakuna ule wepesi wa kukosea kosea, kwamba kuna vipengele na vichochoro vya kutoroka toroka hukumu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wal afwa minkum.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله.